Yetu hii lazima tumzungumzie Mheshimiwa Rais. Na baadhi ya watu wanasema hawa nao kila siku kumsifia rais. Sasa tumsifie nani? Sasa wanataka tumsifie TLP. Wewe vipi bwana? Mbunge wa CCM lazima amzungumzie rais wa CCM, kweli au sio kweli? Na tunamzungumzia kwa mambo ya kweli. Sasa kwa muda mfupi kabisa, rais duniani kote ukitaka kumpima rais wa nchi yoyote, kazi zake kubwa ni mbili za msingi. Kazi ni nyingi zinafanywa na watu mbalimbali, sisi wasaidizi wake tupo, lakini rais ana kazi mbili za msingi katika nchi yoyote. Kazi ya kwanza ya rais ni kuhakikisha kwamba nchi anayoiongoza inakuwa na amani, usalama na utulivu. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya rais. Na unapotaka kumpima rais, anza na hiyo. Ameweza kutunza amani, utulivu na usalama wa nchi. Ndio maana anaitwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mkuu wa Nchi na Amiri Jeshi Mkuu. Na cheo cha Amiri Jeshi Mkuu hakinaga msaidizi. Rais ana makamu wa rais, yupo waziri mkuu, lakini hakunaga makamu amiri jeshi mkuu, yupo moja tu. Na kazi yake kwa cheo hicho ya msingi, ahakikishe kwamba nchi ina amani, utulivu na usalama. Na katika hilo, upende usipende, ucheke unune, ukweli ni kwamba nchi yetu hii ya Tanzania bado ipo salama, bado ina amani, bado ina utulivu. Kweli si kweli? Wangapi wanasema ni kweli? Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya Samia. Kwa hiyo hata mambo mengine ukiacha, ukabisha, chukua hilo moja kwamba rais huyu mwanamama ambaye aliipokea nchi katika mazingira magumu ya kipindi cha mpito, ni jambo gumu kwa nchi yote duniani. Nchi inapoondokewa na mkuu wa nchi, nchi huwa zinayumba na zina hatari ya kusambaratika. Lakini mama huyu shupavu, Mungu amemuongoza, amefanikiwa kuibakisha Tanzania hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia Pemba mpaka Kagera, Kagera mpaka Pemba, imebaki kuwa na amani, utulivu na usalama. Samia oye! Hilo ndio jambo la kwanza unapomzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya pili ya rais, aweke mazingira na asimamie kuhakikisha kwamba anachochea ukuaji wa uchumi wa nchi. Ili nchi iweze kuendelea, lazima uchumi ukue. Uchumi ukikua, ndio watu wanapata kazi. Ili uchumi ukue, yanahitajika mambo mengi, lakini mambo mawili uyashike leo, mawili makubwa. Kwanza ni miundombinu mikubwa inayofanya kuifungua nchi, iwe ni mabarabara, iwe ni mameli, iwe ni mareli, iwe ni mandege. Lazima nchi ifunguke ili nchi yenu iweze kufanya biashara na nchi zingine. Kwa hiyo wapo Watanzania wachache wanaosema sasa amejenga reli, kwani mimi nakula reli? Mimi hapa Mabibo farasi, reli inanihusu nini? Reli ni muhimu hata kwako kwa sababu itaifungua nchi ili wewe ufanye biashara katika soko la Mabibo Garments, Lazima biashara hiyo iweze kusafirishika. Hapa nyie mnalima nyanya Dar es Salaam, mnalima mihogo nyie, si mnakula mihogo? Hiyo mihogo lazima isafirishwe. Ili iweze kusafirishwa, lazima kuwe na miundombinu ya usafirishaji. Lakini pia lazima tufanye biashara na nchi zingine. Nchi yetu inazungukwa na nchi sita ambazo hazina bandari. Lakini ili tusafirishe mizigo ya bandari kwenda Burundi, DRC na kwingine, lazima barabara ziwepo, lazima kuwe na reli. Ndio maana mama huyu amesimamia ujenzi wa reli ya kati ulioanzishwa na mwenzake kutoka Dar es Salaam, itakwenda mpaka Dodoma, itakwenda mpaka Tabora, itakwenda mpaka Mwanza, itakwenda mpaka Kigoma, itakwenda mpaka Burundi, itakwenda mpaka DRC. Reli hii itafungua uchumi wa Tanzania. Aliachwa marehemu, alianzisha, mama ameendeleza, na leo kuna reli kutoka Dar es Salaam sasa unaweza ukapanda mpaka Dodoma. Kweli au sio kweli? Simpige makofi sasa. Kwa hiyo ndiyo kazi ya rais. Jambo la pili katika kufungua nchi na uchumi, nchi lazima iwe na umeme. Kama nchi haina umeme, haiwezekani kuchochea uchumi. Na ndio maana tulianza kujenga bwawa kubwa la Mwalimu Nyerere kule huko Morogoro. Sasa wapo watu wanasema, sasa wewe Kitila, mimi hapa Mabibo jitegemee, bwawa linanisaidia nini? Huo umeme ambao unautumia kwenye kubeti, kwenye kuwasha taa, kwenye kupikia, unachakatwa, ni kazi kubwa. Na ndio maana katika siku za karibuni sasa umeme ukatike. Kwa hiyo kazi mama ameisimamia, bwawa limekamilika na sasa linazalisha umeme unaingia katika gridi ya taifa. Hiyo ni kazi kubwa ambayo lazima ifanywe na mkuu wa nchi, na imeifanya vizuri sana. Mpigeni makofi mengine. Kwa hiyo ilikuwa lazima tutoe hilo na tumsemee Mheshimiwa Rais, na ndio maana hatuogopi, tupo kifua mbele kwa kazi ambazo amezifanya. Mwaka kesho tutampigia kampeni bila woga, kwa kujiamini kabisa. Samia mitano tena.